I've not invited anybody. I'm on the line.
Cabinet reshuffle.
Thank you very much.
Sawa, sawa, sawa.
Kwa majina naitwa Oscar Kiplagat. Mimi ni Mkenya, nimezaliwa kule Cherangani constituency, Trans Nzoia County. Although saizi naishi Sugoi, huko ndo penye tumejenga na huko ndo naishi. Na mimi nikikuja kuongea kureact about vitu tatu leo kuhusu mambo ya cabinet reshuffling, tour ya Mount Kenya na nikimalizia mambo ya Salasya, maana sikumwambia kitu. Mimi nataka nianze na mambo ya reshuffling. Mr. Rais, tunashukuru sana. Mimi personally naanza na kushukuru Rais. Tumeona umetuletea Duale hapo. Hiyo ni sasa kunyorosha hii nchi. Nataka niseme hivi Rais, wakati ambao unatua Mount Kenya, naona watu wengi walichukuliwa hapa ambao wanatumika na Natembeya, na tunajua watu ambayo Natembeya anatumika. Anatumika kuanzia kwa Eugene Wamalwa, na tunajua mahali Eugene Wamalwa anatoa funds. Eugene Natembeya amechukua, yeye ndiye amepiga Salasya. Mtu asikudanganya ati Wajaluo wamepiga Salasya. Wajaluo hawako pale. Kama kuna uchunguzi inaweza fanyika, wale watu ambao walikuwa wamevaa hizo jezi tuliwaona kwa cameras, tuliwarecord. I was there personally. Hao watu washikwe, mtajua ni watu kabila gani. Ni Wabukusu wenyewe kwa wenyewe. Mimi nataka niambie hivi Rais, wakati unaenda Mount Kenya umepewa condition na Rigathi Gachagua na wale watu wote ambao wanakupinga, wanasema ndio ukuje Mount Kenya utuhakikishie zile stall project zote ambayo Uhuru aliwacha umalize. Mimi nataka kuuliza Wakenya kutoka region tofauti tofauti kama kuna stall project Uhuru aliacha kwa region yenu, na kama hakuna, ambieni rais akuje kwa region yenu na akuje na pesa, kazi ifanyike. Mimi kama Regional Youth Commander wa Rift Valley nataka niseme hivi, na hii ni ujumbe nimetoka nayo State House. Unajua jamii ya Waluhya wamekuwa pale, mimi si Mluhya, lakini Rift Valley iko na jamii zote, iko na Waluhya, Wagiriama, Wakikuyu na sisi wote tunaishi kama jamii moja. Na mimi nataka kuambia hivi watu wa mlima kwamba kila mtu anajua boundary yake. Mkianza siasa mbaya, huyu Duale tumemleta hapa Ministry of Health, my friend atasimamia Ministry of Interior na hamtapenda hii ujinga yenye mnatisha rais, ndio kitu hatutaki. Nimepewa dakika 2. Ni as I wind up as a youth regional commander.
Reshuffle and its impact on the economy.
I'm talking about reshuffling na iko na impact to economy.
Can you talk about that in a minute? Wacha aongee.
Wacha wale wanapiga kelele watanyamaza ndio endelee.
Withdraw, withdraw, withdraw.
Why should I withdraw? Why should I withdraw? Why should I withdraw?
Haya, cabinet reshuffle, 1 minute.
The last jambo ya mwisho nikimaliza, maana hizi kelele nimezoea. Nimezoea hii kelele. Hakika hii watu wanastahili kuambiwa ukweli. Wanastahili kuambiwa ukweli na umenipea muda hapa ya kuongea. I have 3 minutes to talk. Hebu tupatane kwa what's wrong? What's wrong? Withdraw what?
I'm not talking anything bad. I've not insulted anybody. I'm on the
Hesabu masaa.
Bunge power. Bunge power. Let me start as a strong believer of Catholic. I want to tell you about quotes of Mother Teresa. He said that all of us cannot do great things, but some of us can do the little, little things with great love.
Thank you, yes.
These little things that I'm saying, the peddlers of fear, the cowards, they have no space in revolution. And why am I saying this? There are people that have benefited from the second liberation, and they have decided to deny us even the dividends of revolution that they fight for. This issue of cabinet reshuffles, we are seeing that there are people who believe that there are institutions, people whose names cannot be touched. If you touch the name of such individual, you have touched the name of an institution and you have touched the name of a county, of counties, not even a county. And today here, as a young person, I want to warn these individuals who have destroyed our lives since second liberation, and they have denied us even the third liberation, which is economic liberation. When they see some of kind, even if we are uniting, they're the same people who are bringing confusion and division. These are the people who have lost hope in the third liberation. And they don't want us to get the third liberation. Even as you see the reshuffling that's happening in the government, the same individuals are being recycled. These are the people who don't want us to benefit the dividend of the second liberation. These are the people who own the political parties and as part of the project they have to the people. And today I want to touch on one institution that has ruined the entire part of Nyanza for the last 20 years. This is the ODM institution. The members who are elected in ODM,
Address camera bana.
the members who are elected with
Yeah. Wako na agenda. Wako na agenda fiti. Bwana.
the members,
Wind up, you are addressing the media.
I'm saying these members who are elected with this ticket of ODM, they have oscillated us into a circle that we are oscillating, that we cannot even address our own issues. One, they are telling us that we are in opposition, and being that we are in opposition, we are not being given the subsidies that other people who are in the government are getting. And that chronology has seeped into our minds. People of Nyanza are hostage of ODM. And why am I saying this? When I was growing up, I was told that there is only one person. There is an enemy of people. That when I was growing You see, we are not in government. That's why we are suffering in this region. That's why we are going to school barefooted. But when I grew up, I knew that we were being conned. We were being conned. That's why I'm saying this. People coming from Central, these people are coming from Central.
Kama serikali unataka kutaranda. Mimi kwa wananchi Afrika.
Their youth,
Kwa hiyo mnaandika kwa ujuzi. Kwa ujuzi.
Bro, maliza.
their youth,
Ili bunge no kupiwa kura.
Maliza, wind up.
their youth are benefiting directly from the government.
Serikali kataka hii mauaji ya.
And we must condemn this act.
Umezoea.
There is nobody
Kwa saa hii.
who is being denied money from the national government.
Eh?
The national government did its budget to the 290 constituency, and there is allocation for that budget. So when our MPs are coming back to the ground telling us, we are suffering because they're in the opposition, we need to be the government so that we can benefit directly. I want to say categorically today that that notion should end. Our people should be served equally. Today, I was with the cabinet secretary of Fuliza, the one Wycliffe Ambetsa Oparanya, and I was surprised that Oparanya, who we were with in a Sufuria revolution today, can stand in front of the nation and do some lies.
Sawa, wacha wengine waongee.
As I wind up, this is what I'm saying, that Mr. Oparanya kindly tell us about the Mr. Oparanya,
Bro, tukutane baada ya bunge. Tukutane baada ya bunge.
kindly address the nation on
Tukutane baada ya bunge. Maliza, maliza. You are done.
what I was saying, that Mr. Oparanya kindly tell us about the domestic debt, because
You are out of the topic. Mimi tunaongea impact ya cabinet reshuffle to the economy of Kenya. Hiyo tu hapo alafu kai. So wind up.
as I wind up, I was saying that the domestic debt and it has affected.
Members, tunaongea impact ya cabinet reshuffle tu wawe kuno. Inatusaidia namna gani? Hapo hapo tu, usiende nje ya topic, alafu dakika 2 ukae. Tuelewe. Hey.
Thank you, Mr. Speaker. Bunge power. Bunge power. You see, Mr. Speaker, we have heard from the president. And the president have already reshuffled those cabinet ministers. Na yale maneno ambayo aliongea jana, he talked about incompetence. And I want to go direct.
Bro, tutakutana baada ya bunge. Baada ya bunge tuko na wewe pamoja. Baada ya bunge tuko pamoja. Sawa, sawa. Sawa. Sawa.
Thank you, Mr. Speaker. Let me start again.
Haya.
My 2 minutes, my 2 minutes. Well, now tutagona.
Tukutane baada ya bunge.
Mr. Sorry. Mr. Speaker, thank you very much. And I want to start with this reshuffling of the cabinet secretaries. And I want to start from where the president spoke yesterday. Wakati alikuwa iftar na Waislamu. Akasema that the CS of public service, IG Muturi, AG nini Muturi, is very incompetent. And I agree with the president that Muturi was very, very incompetent. In this way, because Muturi was very, very incompetent, he was the AG. The same, same president promoted an incompetent person to be a public service cabinet. Then there is a question between Muturi and president, who is incompetent?
Mr. Speaker, let us be clear. Kama president anataka kuweka watu yake, acha kukuja kusideline watu wengine akuitaka wajinga. Kama unataka kuandika watu wako kina Ruku, we have no problem because you have the right to promote those who support you. We don't have that problem. Lakini usikuje kutuonyesha watu wengine ambao walikuwa wanafanya kazi yao ni wajinga. You are the president, you delegate the powers, you have the executive power ya kuchagua maminister. And therefore, before call Mr. Ruku, what can Ruku do? How competent is Ruku than Muturi? Mr. Speaker, nchi yetu tuko na shida kubwa sana. Na ile shida yenye tuko nayo, it is the sidelining of other peoples, it is the sidelining of other peoples and making sure that we have the blame games. And we want to tell the president that this war of blame games won't help you. Ukiendelea kulaumu watu wengine, you will reshuffle ministers mpaka 2027 karibu na election. So I want to tell Mr. President, wewe fanya kazi yako kama rais, wacha kukuja kusideline watu wengine kuitanga wajinga. Thank you very much.
Thank you very much. Impact of
Kwa majina naitwa Daniel Kahindi, Tungati 006, the incoming MP South Kinangop year 2027. Bunge power. Mimi niko na mambo machache sana ambayo ningetaka kuongea kuhusu rais wetu, hii reshuffle ambayo amefanya na mambo ambayo tunatarajia. Jambo la kwanza, whatever he did is wrong because saa hizi even if you yourself you are given a work or a duty to become a cabinet secretary, hautaweza kuanza project na uimalize because you don't know the exact time that you are there. That means kutoka ingia saa hizi mnajua amefanya reshuffle ngapi, na tunatarajia tuko saa hizi term katikati, anaendelea kufanya hizo reshuffle. Hao viongozi watafanya kazi kweli? Wale watu wanaenda pale just to be figures, kuonekana tu, because we are all aware that Mr. President William Samoei Ruto amekuwa akifanya kazi ya PS, hata si ya cabinet secretary. Anajua mahali atafanya hii project nini. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nimwambie hivi, whatever he did, it is costing us Kenyans our revenue, our taxation that we are taxed. Tukidanganya mambo mbili tatu. Saa hizi amechukua MP ambaye ni sitting MP akampea kazi ya cabinet. That area it is vacant. That means kutakuwa na by elections. Hiyo uchaguzi sitatumia pesa. Badala hiyo pesa ambayo ingetumika kule, apewe aende ajenge shule ama ifanye kitu kingine, itatumika with a different agenda. Hayo mambo ambayo anafanya tunajua sisi wote, hizi reshuffle, hii ukora yote anataka kufanya, hiyo kitabu sisi ndio tuliandika. Anataka anaenda, pesa inatolewa, inatolewa ikiwa mingi, anapata yake. Na nimwambie hata ufanye reshuffle hata kwako kwa nyumba, kiti ya president 2027 hautapata. Mr. Mosquito ako na kura mingi zaidi. Nikimalizia wananchi, mimi being the incoming MP Kinangop, nimekuwa huko last week na ninajua vizuri ground. Saa hizi last week on Friday, women rep alikuwa amepewa pesa, anaenda anaita watu anawapea pesa. Na mimi nataka kuambia Mr. President, hiyo mambo unaanza kufanya campaign ndio inakuua zaidi. Na mimi ninakushukuru sana venye umetembea hizo kaunti zingine, lakini Central Kenya wacha kushinda ukikuja. Juu ukikuja huko utasikizwa na miti na maukuta, hakuna mtu atakusikiza, na ukicheza utatoka uende. Mungu abariki, Mungu abariki Kenya. Asanteni sana.
Si rahisi. In a minute.
Bunge Power. Miano Daniel, Kirinyaga County. I want to start by saying this. A fruit from a poisonous tree is also poisonous. William Ruto has made himself a poisonous tree. So whatever he tries to do, we will always take it with suspect. The case in point is today's cabinet reshuffle. You cannot tell me somebody who started practicing law since 1982 has been incompetent to an extent you make him a cabinet secretary, you trust him from all the years that he's been working for you and for other people. Just a day when you dismissed his work ethics, you come and dismiss him from his position.
To me, or to larger Kenyans, William Ruto is a good example of incompetent leader, a leader who doesn't know the direction that this country needs to take, a leader who doesn't trust his people, a leader who works with incompetent people, a leader who doesn't trust people who are of content. The other day, he sacked Moses Kuria only to make him the chief advisor to economy. What is that? That is portrayal of incompetence. I want to dismiss in totality what my peer Bwana Arieta said here, that William Ruto is bringing Duale because he is a forthright leader and knows how to do things. I have never seen a leader who has reshuffled his nominee. Duale was reshuffled in the nominee before he even faced parliament. That tells you William Ruto is not sure of what he is doing from point A to point B. He is bringing us knee-jerk actions that is not good for a leader. Let him know this. Whatever he is trying to do, whatever he is trying to portray, he is only packaging himself well to go home in 2027 very early in the morning. Not because people hate him, not because people had malice with him. There is a bed he has made for himself. Let him lie. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you very much, sir. 1 minute, then 1 minute, 1 minute each. 1 minute.
Naitwa Michael Okumu, 2027 MCA of Siaya County Assembly. Sasa Mr. President,
Ukweli, juzi niliongelea maneno ya reshuffling. Ruto tangu aingie kwa hii uongozi yake hii ya ukora, Duale amepewa reshuffle sijui mara nne ama mara tatu. Mtu atafanya kazi saa ngapi? Kitambo aweke ofisi yake kwa line, ashatolewa. Hiyo ni part ya ufisadi. Huu mtu akiwekwa hapa anafikiria tu nitaiba kiasi gani hapa before nitolewe. Ruto kazi yake ni kufanya watu au watu wake wazidi kuiba, si maneno ya reshuffling. Sababu Ruto wako na watu hawajui kazi totally, hawana yani hawana kila kitu, ni watu wengine hawako. So mi maneno ya kuongelelea maneno ya Ruto ati reshuffling ni bure, ni bure kabisa. Hata akipenda kesho atoe hao watu wote, aende alete watu wa Sugoi awaweke wote, sababu tumezoea hiyo reshuffling yake haitusaidii kama Wakenya. Ile usaidizi ambayo inaleta ni usaidizi ya kupora nchi. Hiyo ndio tunaweza kusema kwa reshuffling. Lakini bwana Spika, nikitaka kumalizia, kuna kitu ambaye inaendelea kwa hii nchi ambaye inafaa tuongelelee, lakini tunaiacha. Saa hii Mr. Ruto anajua vizuri ya kwamba 2027 ana njia ya kupita election akiwa na Matiang'i mbele yake. Kwa sasa hivi Matiang'i already amewekewa cases 14 ambaye anangojwa ashuke ndege achukuliwe. Hizo ndio vitu nafaa tuongelelee, si maneno na eti huyu mtu akiwekwa hapa mkicheza tutafanya kazi. Hizo ni upuzi. So Mr. President, tunataka kukuambia hivi, maneno ya kuwekelea watu cases ya kwamba ni opponent wako 2027, wacha uoga bana. Ulisema we ni Koitalel, kwa nini uko na uoga? Usiingize uoga, wacha vijana wakuje wakunyoroshe safi. Lakini kuna kitu ambaye inafaa tuiangalie sana. Zile vitu wamewekea Fred Matiang'i ni abuse of office, maneno ya judicial killing. Hii judicial killing hii Kwanza kama nataka kufunga Matiang'i, aanze na deputy wake, sababu deputy wake pia wakati amekuwa Minister of Interior Kisumu, watu waliuliwa saa 1 usiku, saa 2 usiku, kama watu wako ndani ya nyumba. So hizi ni vitu ambaye zimekuwa na kila mtu ameona. Hatuongelelei maneno ya kufinya kabila moja, tunaongelelea maneno ambayo imefanyika kwa nchi yetu. So ukitaka kufunga Matiang'i juu ya judicial extrajudicial killing, anza na Kindiki pia, sababu Kindiki pia vijana wamekufa hapa kwa street, wengine wamepatikana wapi? Kwa Kware, na wale waliuliwa pale Kisumu saa 2 za usiku, au pia tunataka wawekwe kwa kitabu. Mr. Deputy President pia afunguliwe mashtaka. Hivyo ndivyo nchi itakuwa mzuri, lakini si kuselect. Na hata kama ni hivyo, nikimaliza sasa, Bwana Spika, Kenya tunajua tunabadilisha 2027 with or without Matiang'i. Tuko na mtu ambaye hajafanya makosa yoyote katika hii nchi. Huyo mtu anaitwa Maraga. Maraga hata ukimtafutia makosa gani hautapata. So utoe Matiang'i umfunge Maraga, tunamleta wewe, tutadili na wewe umundu humundu 2027. Asante.
Gentlemen, well in 2 months, and the heads have started rolling. The other time niliwaambia Muturi angekuwa ameenda nyumbani like yesterday. It was almost one month plus kuanzia leo hapo nyuma. Muturi, the person I know from the time we were working with him in CMD, Center for Multiparty Democracy, is an opportunist who is not ready to bear pressure. And that's why amesahau kwamba alikuwa ni civil servant, hakuwa mwanasiasa. Lao angekuwa na multitask kama zile Otiato Marende alipewa kukiwa na taswishi juu ya leadership in parliament, sidhani kama angetoa Solomonic wisdom. So Muturi kuenda is good riddance, aenda afanye siasa kusudi Wakenya waweze kupata service delivery. Nimefanya my due diligence upande wa cabinet secretaries, more so ikija health, because tumekuwa na emotive issue juu ya SHA. Walio wengi wanakaa suspicion on leadership ya wamama, lakini ukifanya research yako utagundua renowned institutions ambazo zina perform above board pasipo na scandals, not per se hazina but less, ni zile zimeongozwa na wamama. So lakini tukija mambo ya health, Mheshimiwa Rais nimeona akitransfer Duale from here and there. What does that one tells you? Ukiwa Dick and Harry ambayo is ever pessimistic, utasema Duale ni buddy ya rais na he doesn't perform. A leader can never purport to transfer capacity of an individual akiwa anataswishi na uwezo wake. Na ukiona Mheshimiwa Rais ana transfer Duale, Mheshimiwa Duale is a person beyond reproach. Kabla hatujakuja hapa kuanza kuongea individual, fanyeni research yenu. Hebu anza kufuatilia ndio Duale aingie siasa, alikuwa wapi? Is there a lot on policy issues ambazo zina deal na jamii? Rais na utendakazi yake is hands on. Amefanya research yake more so on SHA and healthcare, na hiyo research yake kulingana na utafiti yangu ilimpeleka mpaka Kenyatta Hospital. Mwanzo alianza na I'm time bad. Kidogo tu, dakika moja. Mwanzo kama we mwenyewe you are very serious on what you are talking about, you realize ukienda from sixth floor in Kenyatta Hospital, wale watu wako pale hawana hope ya kununua magari makubwa, hawana hope of good houses, hawana hope of investment plans. In fact, ukienda ward 5 5B 8th floor, utapata cancer patients. Their prayer is only to see the following year. If you go to the seventh floor, utapata wale watu ombi lao, because their organs have failed, ombi lao Ni kuamuka na kuomba, lakini they don't have that energy. And so this is what has called for the president to look for serious people like Duale. Waende wa fix that mess. Gentlemen, my brother has been talking very much. Chukueni SHA, si nyimbo. Enda pale ndio ujue what SHA is able to do. Cancer ikinock kwangu, I don't have the capacity to go to India. But by bare minimum kidogo nitapata kidogo. Gentlemen, namaliza nikisema yale yote tunaongea, let us have sanity in our debate kusudi tuweze kusaidiana kama jamii. Mheshimiwa Ruto has to perform, si eti tafadhali na si eti tunamsukuma. We can never give him condition to perform, and that's why kidogo, Mheshimiwa Speaker, in a second, naomba viongozi of Central Kenya lazima wajue their leaders wanaweza weka ugali kwa meza ama minji ama whatever their delicacy pasipo kusweat. Kuna mtu kama George Aliet hapo Central ambaye hata haezi afford three piece meals. So wakati umepeana presidency condition ziende pale, na huenda hiyo ndio hope ya kipekee anaweza pata naye afueni. What are you telling people? Thank you.
Thank you, George Aliet. 1 minute, 1 minute each.
Thank you very much, Mr. Speaker. Bunge power.